Umma, ambapo kiongozi wa umma hapaswi kushawishi, kuomba au kupokea zawadi au ukarimu kinyume na utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kiongozi wa umma hapaswi kushawishi, kuomba ama kupokea zawadi au ukarimu wowote kutoka kwa watu ambao ana uhusiano nao katika utekelezaji wake wa majukumu. Kwa hiyo wale watu ambao wanakuwa na uhusiano wao nao katika utekelezaji wa majukumu, kiongozi wa umma hatakiwi kuomba zawadi wala ukarimu wowote kutoka kwao. Lakini pia afisa masuhuli wa taasisi ya umma atapaswa kutunza zawadi yoyote iliyokabidhiwa na kiongozi kwenye mazingira salama mpaka pale zawadi hiyo itakapotolewa maamuzi ya matumizi yake. Ikumbuke kwamba sheria ya maadili ya viongozi wa umma inaelekeza kwamba zawadi yoyote kiongozi anayoipata yenye thamani kuanzia shilingi 200,000 na kwenda juu inabidi awasilishe kwa afisa masuhuli wake, yani mkuu wake wa kazi au mkuu wake wa msimamizi wake wa kazi, ili zawadi hiyo basi iweze kupangiwa matumizi mengine ambayo yanaweza akawa ni kwa manufaa ya umma au kwa manufaa ya ofisi anayoisimamia. Na pale zawadi inapokuwa na asili ya kuharibika kwa haraka, afisa masuhuli, yani kitu ambacho labda kinaweza kikaoza au kika expire, afisa masuhuli anaweza kutoa maamuzi ya matumizi ya zawadi hiyo haraka iwezekanavyo. Na pale zawadi inapokusudiwa kuwa ni mali ya umma, itapokelewa na kupangiwa matumizi kwa mujibu wa sheria ya kanuni, sheria ya ununuzi wa umma na kanuni za ununuzi wa umma. Kila taasisi ya umma itapaswa ndani ya siku 30 baada ya kufika mwisho wa mwaka wa kalenda kuwasilisha kwa kamishna wa maadili taarifa kuhusu tamko na matumizi ya zawadi. Na hii basi itawasilishwa kwa kupitia rejista ya zawadi, ambayo rejista ya zawadi inakuwa kwenye taasisi ya umma iliyopokea tamko la zawadi itapaswa kuingiza taarifa za zawadi kwenye rejista hiyo. Kwa hiyo ni kama kuziorodhesha na kuzitolea maelezo zimetumika vipi zawadi hizo. Basi katika kipindi cha leo pia tutaangalia jinsi ya kuepuka mgongano wa maslahi. Kiongozi wa umma ataepuka mgongano wa maslahi, na pale unapotokea kiongozi huyo atatatua mgongano huo kwa maslahi ya umma. Na mgongano wa maslahi utaepukwa na kiongozi wa umma kwa kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa, kutamka maslahi ya kifedha alionao juu ya suala linalojadiliwa katika baraza la mawaziri, lakini pia katika bunge au kamati zake, baraza la madiwani au kamati zake na vikao vingine vya maamuzi. Kuepuka kuchukua hatua au kufanya maamuzi kwa kuweka mbele maslahi yake binafsi au ya familia yake au mtu mwingine yoyote ambaye ana uhusiano naye. Yaani asimchukulie hatua mtu au asichukue hatua zozote kwa maslahi yake binafsi, familia yake au mtu yoyote wa karibu ambaye ana mahusiano naye. Lakini pia kutoa tamko la mali, mapato, maslahi na madeni na zawadi. Kutoa tamko la maslahi katika mikataba ya serikali. Lakini pia kiongozi kutojihusisha na biashara, shughuli ya kitaalamu au shughuli nyinginezo inayomuingiza katika mgongano wa maslahi. Lakini pia kujiuzulu wadhifa wake unaomuingiza katika mgongano wa maslahi. Anaona kabisa jambo hili linaweza likamuingiza katika mgongano wa maslahi, basi kiongozi atatakiwa ajiuzulu katika swala hilo, ajitoe. Kutamka ajira nje ya ajira aliyokuwa nayo kwa wakati huo, hiyo ajira ya utumishi wa umma ama binafsi. Kwa hiyo atatamka ajira ambayo alikuwa anaifanya, kama je ina mahusiano na ajira alikuwa anaifanya katika utumishi wa umma. Na njia nyingine yoyote ambayo kiongozi ataelekezwa au kushauriwa na sekretarieti ya maadili au afisa masuhuli wake. Ndugu msikilizaji, kiongozi wa umma atapaswa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika kanuni na za udhibiti wa mgongano wa maslahi, na kufanya kitendo chochote kinyume na kanuni hizo ni ukiukwaji wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kiongozi wa umma au taasisi ya umma inaweza kuomba ushauri, ufafanuzi au mwongozo kwa kamishna wa maadili kuhusiana na utekelezaji wa kanuni za udhibiti wa mgongano wa maslahi.
Haya, msikilizaji, dakika 23 ni mwendelezo wa kanuni hizo ambazo tulikuwa tunaangazia hapa za kudhibiti mgongano.